Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masiku haya ni masiku ya mazazi ya Imamu Ali alayhi salam. Sasa leo tumekuja kutizama hadithi ambazo zinamhusu Alimamu Ali alayhi salam walau kwa uchache huu. Tizama sasa, Alimamu Ali alayhi salam, ya Ali hasa anasema anta minni wa ana minke. Hadithi ya kwanza, wewe Ali unatokana na mimi na mimi natokana na wewe. Ali huyo. Mbili, la yuaddi anni illa ana au Ali, hafikishi kuhusu mimi isipokuwa mimi mwenyewe au Ali. Naona neno Ali. Tatu, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, illa annahu la nabiyya ba'di, wewe cheo chako kwangu ni kama cheo cha Haruna kwa Musa kilivyokuwa. Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni cheo kikubwa sana, isipokuwa la nabiyya ba'di, hakuna utume tu. Kwa hiyo Imamu Ali ingeweza kuwa mtume, naona cheo chake ni kikubwa sana. Sasa man kuntu maulahu fahadha Ali maula, aliyekuwa niliyekuwa ni mtawala wake, ambaye mimi ni mtawala wake, basi Ali ni mtawala wake, fa Ali maulahu. Tano, Aliyun ma alquran, Ali yuko na Qurani, walquranu ma Ali, lakini Qurani pia iko na Ali. Qurani iko na Ali na Ali yuko na Qurani. Lan yaftariqa hatta yarida alayhi alhawd, Qurani na Ali havitofarakiana mpaka siku ya Kiyama. Man ahabba aliyan, man ahabba aliyan faqad habbani, yeyote atakayempenda Ali basi hakika amenipenda mimi Muhammad. Wa man abghadha aliyan faqad abghadhani, na atakayemchukia Ali basi amenichukia mimi kiuhakika. Unaona hizi hadithi zote okay. Saba, lau ijtamaa nnasu ala hubbi aliyin lama khalaqa Allahu nnara, leti watu wangempenda Ali, Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingeumba moto. Watu wote wangempenda Ali, hakuna haja ya kuumba nini? Moto. Unaona, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anasema la u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kesho nitampa bendera mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yani huyo mtu anampenda Mwenyezi Mungu na anampenda mtume wake, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, lakini pia Mungu mwenyewe anampenda huyo mtu na mtume wake anampenda huyo mtu. Ni nani? Ali bin Abi Talib. Tisa, man arada an yanzura ila Adama fi ilmihi, atakayetaka yeyote kutizama Adam katika elimu yake. Adam mwingi hatumjui, tunamsikia, lakini utakayetaka kumjua Adam katika elimu yake, wa ila Nuhin fi hikmatihi, tena amesema an yandhura, si kumwona kwa jicho, ni kumwona kwa maono tofauti. Hikmatihi, na kumtizama Nuh katika hikma yake na Ibrahim katika hilmi yake, katika upole wake. Falyanzuru ila Ali, basi amtizame Ali. Kwa hiyo sisi tumeambiwa tumtizame nani? Ali. Falyanzur. Unaona, asema unwanu sahifati lmumin hubu aliyin, unwani ya sahifa na kitabu cha mwanadamu cha matendo yake siku ya Kiyama ni kumpenda Ali ibn Abi Talib. Unwani ya hicho kitabu kinakuwa kimeandikwa hubu Ali ibn Abi Talib. Huyo nani? Muumini. Unwanu sahifati lmumin, kitabu chake huyu muumini siku ya Kiyama kimeandikwa hubu Ali, kwa sababu ni muumini, anaingia peponi huyu, hawezi ingia motoni. Ana wa anta min nuri llahi, mimi na wewe, mimi Muhammad na wewe Ali, tunatokana na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hizi zote ziko right. Aliyun minni, aliyun minni mithlu rasi min badani, Ali kwangu ni kama kichwa changu katika mwili wangu. Yaani kichwa chako katika mwili wako ni nini? Na kwamba ukiondolewa kichwa basi mtu anakufa, anapoteza uhai. Ni hivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kwa Imamu Ali. Imamu Ali akiondoka, Mtume Muhammad ni amekosa uhai kabisa.
Aliyun minni mithlu rasi min badani. 13, ana wa aliyun hujjatullahi ala ibadihi, mimi na Ali ni hoja Mwenyezi Mungu kwa waja wake wote, kwa viumbe vyote, kwa sababu walillahi alhujjatul baligha, ili Mungu atimize hoja yake alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, lakini na alimamu Ali alayhi salam kwa ajili ya kutimiza hoja kwa watu, walillahi alhujjatul albaligha. 14, ana madinatul ilmu aliyun babuha, mimi ni jiji la elimu, lakini Ali ni mlango wake. Huwezi kupita dirishani, lazima upite kwa mlango, na mlango ni alimamu Ali alayhi salam. Ukitaka elimu ya Muhammad basi upite kwa Ali bin Abi Talib. 15, Aliyun wasii wa warithi, Ali ni wasii wangu na ni mrithi wangu. Wa madinatu wa huwa minni wa ana minhu, na yeye anatokana na mimi na mimi natokana naye. Hubbuhu iman wa bughdhuhu kufur, kumpenda Ali ni imani, ndiyo imani, na kumchukia Ali ndiyo kafiri. 16, likulli nabiyin wasiyun wa warith, kila nabii yeyote, kila nabii ana wasii wake na ana mrithi wake anayemrithi. Wa inna aliyan wasiyi wa warithi, lakini mimi Muhammad wasii wangu na mrithi wangu ni Ali bin Abi Talib.